Mimi nataka wapatia neuf qualités na définir mtu mzuri, na ile ya neuf ni ya maana sana, maanake ubaki mpaka mwisho wa video juu usikie ya neuf. Ya kwanza, kuwa na traiter batu wengine wote na bienveillance, make traiter batu wote mzuri, na comprendre usikuwe na ubaguzi ya kuko batu unaoneleaka, kwa batu wenye unaheshimiaka, kwa batu wenye unazarawaka. Non, traite les autres avec bienveillance. Ya pili, sema vérité hata kama ile vérité na kudéranger. Dire la vérité même si cette vérité te dérange, sema kweli, ile itadéterminer wewe uko mtu wa aina gani. Ya tatu, ubakie humble hata uko na succès yae, hata uko na position gani mu maisha, hata uko na kazi ya niveau gani, uko na franga apata gani, ubakia humble mu maisha malgré niveau yako ni kitu ya maana sana. Ya ine, usiwahi dénigrer bacollègues yako hata basupérieur yako, usiwahi kuzarau. Donc una dénigrer bacollègue supérieur, donc usikuwe na ile comportement yenye iko nakuwa unaonyesha sasa gisi weye kuko batu benye unaona sasa gisi habiko batu sa weye, comprendre, au kufanyia mtu kitu kenye weye hawezi penda bakufanyie. Faut kuéviter ile. Ya kufata, faut toujours tenir ses promesses. Mtu mwenye anateniraka promesse zake, ule ni mtu mwenye iko digne kuitiwa mtu. Ya kufata, il faut kuassumer maerreur zako na choix za ulifanya. Ile inakuwa important. Kwanza mimi kuibananiwa, mimi nakuwa na règlement hivi, il faut toujours assumer ma conséquence ya choix yenye ulifanya, na njoo yenye tunafikia kwa, faut toujours kuassumer ma conséquence. Kama una yake no, hii ni erreur yenye nanipata par rapport na choix zenye nilifanya, ni assumer. Ile tukaonyesha kwa mtu wa maana sana. Ya 7, il faut kurespecter kila mtu sans exception. Respecter kila mtu, akuwe mkubwa akuwe muloko. Una kama respect na kwa mutuel, bato abayoe vile bamingi wanapendaka akuye anze jiimpose, iko na impose bukubwa juu wenye mkubwa unakia uko unapenda oneshe oneshe. No, ukikuya uko na façon ya kutraiter bato ebiko pembeni yako, bo peke otona kisi respect tajialigner yo sakisi hata munani mu nyumba. Mwanaume ukukuya unatenir ma responsabilité zako, una gisi ya kutraiter mwanamke wako mzuri, una pourvoir munyumba gisi il faut, et soumission inakiaka inajipata na respect yote inajifata. Donc kwa vitu venye binakiaka naturellement. Ya 8, alors il faut kuyua kusaidia bila kuattendre kitu en retour. Maana ukisaidia mtu usingo aseme mimi namsaidia hivi juu na mimi kesho atakianisaidia, mimi namsaidia hivi juu mtu aiwake un jour na mimi naweza bana nyota. Non, aider sans rien entendre en retour. Usingoe kitu mwenye uli. Ya neuf niliwaambia, ya neuf njo nayo ya mzuri sana, hizo zote ziko plus important, mais hii ya neuf, ukuwe nafanya kitu yenye iko juste ataka ni nguvu. Fanya kitu na yake, ce que je fais est juste même si c'est difficile. Faut toujours faire le juste. Tunaona shipeke hata muma banapatiwa macheo, wanakuwa kama yuko na maresponsabilité, mnaona wanafanyaka des fois des décisions yenye iko égoïste, unasacrifier watu wengine juu ya maintérêt personnel, juu ya franga. Vraiment hii ya mwisho ilinigusa sana, nikasema ah, hii astuce ya mwisho ni ya mzuri sana yenye wanatuambia faire ce qui est juste même quand c'est difficile. Sasa ngine manaweza kuletea proposition, unaona ke hii itasacrifier bandugu yangu, hii itatuma bandugu yangu baingie mshimo au hii haiko ya mzuri, watu watakufa. Kuwa na ile dignité ya kukatala kusema non, je vais faire ce qui est juste. Tufate mfano wa batu yetu sawa Lumumba, alikatala, wanasema non, ndabakia hivi, c'est ça ma position. Tuliona résultat. Donc essayez un peu kupratiquer hii neuf na mu commentaire niambie ni yapi unaona na kushinda au yenye iko nguvu, na utakuwa mtu moya mwenye uko wa maana sana mwa société. Shi wote tungali na apprendre na mie, kama kungali ngana nishinda pale, ndaanzia kumie na wewe peke nao kamate shie bote tujikaze. Ma astuce za hivi, des sujets, des thèmes que nous organisons pour notre rencontre ya le 10 avril Goma. Mwenye atakosa ye peke aanze constater vya ngapi vya atakosa. Tutatoka Goma le 10 avril, le 17 avril tuko mu collège Bukavu. Ukikosa basi kulwako, numéro ya téléphone njo hii, ni numéro yangu ya WhatsApp, ni contacter na paiement ni pale pale kwa Airtel Money, unatuma capture d'écran na bia yako unaipata. Tukutana la prochaine, mimi ni Naasson na mimi nawapenda sana. Peace.